Watu wengi wamejikuta wanaota ndoto wanashiriki tendo la ndoa na watu wao wa karibu na ndugu zao. Wengine wanajikuta wanashiriki tendo la ndoa na wazazi wao, na wengine wanajikuta wanashiriki tendo la ndoa na watu wasiowafahamu katika ndoto, na hawajui ni namna gani wanatakiwa wafanye. Je, umeshawahi kuota ndoto ya namna hii? Basi ujue ni hatari sana kwenye maisha yako ya kawaida, ni hatari sana kwenye maisha yako ya ndoa kama umeolewa, ni hatari sana kwenye maisha yako ya mahusiano kama uko kwenye mahusiano yoyote. Sasa nisikilize, unapoota unatembea na ndugu zako, unalala nao, unafanya nao mapenzi, unapoota baba yako aidha wa kimwili au wa kiroho anakutembelea kwenye ulimwengu wa roho na unafanya naye tendo la ndoa kwenye ndoto, hiyo ni hatari sana. Na ghafla utashangaa vitu vitatu vikubwa vinatokea ghafla unapoota ndoto hiyo ya kufanya mapenzi, kwa sababu mapenzi kwenye ulimwengu wa roho yanafidi aina fulani ya mapepo, yanalisha aina fulani ya mapepo. Namba moja, utashangaa kama unafanya biashara, hasara kali itaingia kwenye biashara zako. Namba mbili, kama ni mfanya kazi, utashangaa kwenye kazi ya kwako roho ya kukataliwa inaingia, unapoteza kibali kwa watu wanaokutazama, au utashangaa wengine wanapata promotion, wewe haupati promotion. Ni ghafla na punde tu baada ya kuota ndoto unafanya mapenzi na watu unaowafahamu au aidha watu ambao hawafahamu. Na namba tatu ambayo ni kubwa, utashangaa ndani yako roho ya uzinzi na uasherati inaanza tayari kufanya kazi na kupelekea maisha kwako ya level zote kuanza kuharibika. Na utafanya hivi ili Mungu akusaidie. Namba moja, omba toba. Lazima urudi kwenye toba ya ile ndoto ambayo umeota. Na namba mbili, utafunga mlango wa ndoto mbaya ambayo mapepo yametumia sura za watu kukufikia na kufanya mapenzi na wewe. Na namba nne, hakikisha kabisa unafunga ule mlango wa hiyo ndoto mbaya ili hiyo ndoto mbaya isitokee tena. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, unakuta wanatembea na wanyama, wanafanya mapenzi na wanyama. Hizo zote ni hatari katika ulimwengu wa roho. Ukifanya hivyo, Mungu atakuwa amekusaidia na amekutoa. Usipuuzie vitu hivi vidogo, ndivyo ambavyo vinaleta hali ya kucheleweshwa kwenye maisha ya watu, ndivyo zinaleta hali ya hasara na uharibifu kwenye maisha ya watu. Punde utakapofanya hivi, utashangaa Mungu anayaingilia maisha ya kwako. Mungu akubariki sana, na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa ni watu wa karibu, watu usiowafahamu, wanyama wamekuja kwenye ulimwengu wa roho na kufanya mapenzi na wewe, ninakuombea kuanzia leo, hiyo nguvu iliyoingizwa kwa namna yoyote ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, ninakuombea nguvu ya Mungu ikaingie na ikatoe mizizi ambayo imeingizwa kwa njia la tendo ya ndoa katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana na ukawe na amani. Shalom.